Hii dunia kuna matatizo mengi, shida zinatokea, majukumu mengi, familia inanitegemea. Sina kibarua, sina kazi nayotegemea, nazunguka kutwa mzima kutafuta riziki, najitahidi kupambana lakini bado sipati. Napambana kila mchana, jua la utosi, ila bado inakuwa ngumu, nahisi na mikosi, nikaona so sawa kuishi maisha kutangatanga, imefanya nishawishike kutafuta pesa kwa waganga. Sasa imekuwa mbaya, nimefanya mke wangu ateseke, hapo ndo imekuwa chanzo cha tatizo linifike. Problem.
Wifi, mbona una mawazo hivi, shida nini?
Hamna. Tuendelee tu kula. Sina hata mawazo wifi yangu. Usijali. Wewe kula tu.
Wakati kabisa nakuona una mawazo.
Mawazo ni kawaida tu kwa binadamu. Binadamu ambaye hana mawazo basi hajakamilika.
Ngoja sasa mimi nile. Wewe ficha ficha tu hayo mawazo yako. Yaani wifi ungejua nyama tamu.
Hebu niache eti wewe. Niache wifi yangu, mimi siko sawa, uelewi? Hebu kula basi ukalale. Muda wenyewe umeshaenda huo. Ukinifuata mimi na mambo yangu. Oho, sidhani kama utashiba.
Wifi, si uniambie tu shida nini?
Kula kwanza hiyo nyama, maana inaonekana hiyo nyama ni tamu sana. Nikikwambia mimi shida zangu hiyo nyama itakuwa kali. Hii itakuwa chungu hiyo nyama.
Wewe sema tu shida nini, mimi nitakula nyama, nyama siachi.
Yaani wewe binti ni hatari. Mara hii tu wifi nyama umemaliza.
Sina kula, kwa hiyo wewe unataka nifanyaje?
Yaani wewe binti unakula kama mashine. Jamani, angalia zisije zikakukaba hizo nyama. Oh.
Wifi, una shida gani?
Umeshiba au ndio umeanza maneno yako?
Nimeshashiba.
Sawa. Maana hili neno umelianza zamani la kwamba nikwambie shida zangu. Lakini wifi, hamna kitu ambacho kinaniumiza kama haya majanga yanayotokea hapa kwenye hii familia. Hivi nifanyeje eti wifi? Hebu nishauri basi mamangu, nifanyaje yani? Mbona Matukio yamekuwa mengi hivi afu yameniandama mimi. Tunifanyaje huu mzigo kushusha wifi yangu?
Nikuulize swali wifi yangu. Unamwamini mchafu?
Mimi mchafu sijui. Simwamini. Yaani mimi sasa hivi wifi yangu siamini kitu chochote, yani siamini kitu chochote. Maana wifi mara mtoto ajitokeze anaomba ugali, mara sijui ananiita, mara nilazwe mapolini hivi wifi, mara niambiwe mume wangu ni mchawi. Yaani
Huu ndio muda wangu, takuwa nikamtese.
Imefanya nishawishike kutafuta pesa kwa waganga, sasa imekuwa mbaya, nimefanya mke wangu ateseke, hapo ndo imekuwa chanzo cha tatizo linifike.
Siku zote tu hizo bado hujafanikiwa.
Ndio, bado sijafanikiwa.
Hii kazi imekushinda nini?
Hapana, haijanishinda.
Lakini ni nini?
Kuna kikwazo.
Kikwazo gani? Mbona kama unajiuliza uliza nini shida?
Yule mwanangu miaka 4 niliyemtoa tumboni kwa mke wangu, cha ajabu leo namuona yupo duniani ana enjoy life. Huyo ndo amekuwa kikwazo, ananisumbua sana. Mipango yote ninayoipanga anaipangua.
Sasa unakumbuka damu ya mke wako miaka 4 iliyopita, si haikutumikaga? Inatakiwa uinywe na kuoga.
Hakuna shida, kikubwa jambo langu lifanikiwe, nimiliki nyumba, nimiliki magari, yaani dunia yote nitawale kwa utajiri, niwe na Range Rover, nimiliki gari zote. Mimi sio wa kushindwa na kila mvevo kitoto kitoto tu. Nataka nimiliki, niwe tajiri. Niko tayari.
Umeona hapo?
Shika.
Jamani, kukojoa raha kudadeki. Da.
Naam. Ah, mchafu.
Ah, nipo aisee.
Ah, niambie fresh.
Ah, mimi nipo aisee. Da.
Eh?
Nakupotea.
Nzuri tu.
Ah, si kukojoa raha.
Ah, ila jamangu unajua tena. Nilikuwa nimetokea huko. Nilikuwa nipo Uturuki huko kwenda kufuatilia nchi yangu.
Ah, umekuwa ni mtu wa jeshi siku hizi eh. Utakufa vibaya wewe. Shauri yako.
Ah, haya mambo gani tena ndugu?
Ah, si wewe mwangu, acha tu hapa, yani kijijini hapa. Kuna mzee fulani anajiita Ngosha. Ah, anatisha sana isi. Usipokuwa naye makini, utasahau kila kitu katika maisha yako aisee.
Hivi Ngosha yupi huyo kwanza yenyewe mzee, hebu nielekeze.
Yupo mwangu yani hadi sasa hivi ona kudadika, yani maisha yenyewe mpaka amenibadilikia hivi asi ndugu yangu, yani sielewi kabisa hapa yani.
Ah, pole ese. Hivi nahitajika unionyeshe huyo mzee yupi, kwa maana na mimi mwenyewe nimjue. Anatisha kisana yani?
Ah, sana tu yani aisee.
Kiaje? Yaani kwenye kutisha kwake anakutishia nini mpaka anakuvuruga yani?
Ah, yule asi ni mchawi kinoma yani.
Ah, mchawi? Acha kunitishia basi.
Yaani kwa uchawi wake, kwa ustaa wake, sasa hivi babu ni kichaa.
Ama kweli uchawi hauna faida.
Dunia ishamponza yule, hana kitu sasa hivi.
Ah, yamemponza kweli.
Ah, ndo hivyo asi, yani afadhali leo nimekuona. Sasa tuende kwanza tukamwone majalalani huko. Yani hata tukampiga hata vibao nini nini. Twende mwangu.
Tunaweza tukaenda ise.
Ah, sawa. Twende ase tukamwone.
Ah, ese hapa tukamwone kweli.
Ah, sana tu yani. Alikuwa hapa hapa, sijui kashaenda wapi.
Hivi mchafu unanivuta unanileta hapa, si mtu mwenyewe simuone.
Ah, ndo kweli alikuwa hapa hapa kabisa ndugu yangu. Twende tukamwangalia na kula tu.
Jalala lingine.
Eh, lakini
tupate tu.
Hi, we kaka. We kaka. We kaka, unashona nini hapa? Hiyo si sanda kabisa hiyo. Na umo kwenye chungu nini? Si damu kabisa hiyo. Hivi wewe. Aisemi hata sikuelewi kabisa.
Hivi wewe umeshindwa kabisa kufanya mambo yako, unafuata mambo yangu. Nikwambie mara ngapi kwamba usinifuatilie? Kwani mimi kuvaa hivi inakuhusu nini? Ha? Inakuuma nini? Jasimini, Jasimini, Jasimini. Wewe, wewe. Shauri yako. Huo mdomo utakuponza. Mdogo wangu, huo mdomo utakuponza. Wewe.
Kaka, kitu cha hatari hicho, kwa hiyo nisikwambie. Na majirani wakija hapa watakuchukuliaje wewe? Unashona kabisa sanda, kwenye chungu umeweka madamu hayo. He! Umevaa kama kichawi kichawi wewe. Nini shida lakini?
Nikikukuta jambo tusilaumiane. Si unafuatia fuatia mambo yangu? Haya, haina shida. Wewe fuatilia mambo yangu. Lakini mimi sijui. Mimi sijui. Fuatilia mambo yangu.
Mwangu vipi?
Mambo vipi?
Kwema kabisa yani.
Poa, vipi tunamuulizia Ngosha hapo vipi? Umemwona huko ulipotoka?
Ngosha?
Eh.
Ngosha huyu unaomjua mimi au Ngosha yupi?
Ndio huyo huyo aisee.
Kwanza wewe ni nani unaomuulizia Ngosha?
Mengi ya nini? Wewe nijibu kama kweli umemwona, niambie.
Tafuta Ngosha, kama umemwona tuambie.
Ngosha nimemwacha kule hivi. Kuna majeraha fulani amekaa. Hamna habari kama yeye ameshakuwa ni kichaa Ngosha sasa hivi?
Nimemwona.
Ngoja kwanza, maana nilitaka nifike nyumbani kwanza. Ili kuna sehemu naenda hapo.
Nyumbani utaenda tu twende.
Ngoja kwanza. Nataka nifike.
Moto nyingi kwenye hii dunia, kuna matatizo mengi, shida zinatokea, majukumu mengi, familia inanitegemea.
Wakulu, nimekuja kwenu, naona mambo yangu yanaelekea kunyoka. Sadaka yenu iko tayari. Kwa hiyo muda wowote, masaa yoyote, kuanzia sasa mambo yatakuwa tayari. Nachoomba, nahitaji nguvu kutoka kwenu, maana yule mtoto ananisumbua sana.
Yule atakuwa mchafu auawe na usimuue wewe. Tumia watu kumuua.
Sawa sawa, nimeelewa. Nitaenda kufanya kama mlivyoniambia.
Oh.
Mwanangu vipi?
Safi.
Kama kaa.
Kama kaa.
Maisha yanaenda?
Yanaenda.
Sasa mimi kasikia. Nataka nikupe dili.
Dili gani?
Ndio sio sana. La mauaji unaweza kuua?
La mauaji?
Yeye unaweza kuua?
Kidogo sana na kwenye maisha yangu. Kwa mimi kawaida yangu ya kuua.
Sikia maniga.
Nakusikia.
Si unanifahamu?
Mimi nakufahamu sana.
Hapa mtaani pote unanifahamu?
Kitambo sana nishakufahamu.
Sasa sikia. Kuna mtu hapa kanizingua. Kuna jamaa fulani hivi anaitwa Mchafu, si unamjua?
Ah, namuelewa yule Mchafu yule. Yule chali yule.
Sasa sikia. Yule dogo nataka umuue.
Muue.
Kama huna silaha sema nikupe.
Ah, silaha ninazo.
Unazo?
Ninazo.
Unatumiaga silaha gani?
Ah, kama bastola hivi. Na kisu, mapanga.
Bastola hiyo sio silaha. Sikia. Mazingira ndo menyewe. Sasa sikia. Si maskani kwangu unapapata?
Napafahamu kabisa.
Utakuja mida saa 8 usiku sawa?
Ah, sawa.
Utakuja nikupe dawa.
Ah, dawa. Sasa hapo ngoja nikuulize swali. Sasa kwenye dili la kuwa tunalipa shilingi ngapi?
Kwani ulikuwa unataka nikupe shilingi ngapi?
Kama milioni 50 hapo hakika hapo.
Unajua hata mimi kuwa naweza. Lakini kuna hitilafu imetokea sana.
Hitilafu gani hizo kwa mfano?
Wewe ukifuatia mambo yangu hata mwenyewe unaweza kukupoteza muda sio mrefu hapa, lakini nimeamua nije nikupe dili. Milioni 50 hiyo hela ndogo sana, ndio maana nije nikupe dawa.
Basi haina Hizo naziweza sana.
Si unaweza kutumia? Papa.
Kipapa naweza.
Ah, milioni 50. Sasa sikia, mimi nitakupa milioni 30.
Milioni 30. Basi na hata hiyo inalipa.
Inalipa?
Inalipa.
Sasa sikia, saa 8 usiku fanyaje?
Nikukolu.
Ya, unikolu. Sio unikolu utanikuta. Au nitakukuta maskani na nyumbani kwako najua.
Ah, poa poa utanikuta.
Fresh. Mimi ndo naenda.
Ah, poa.
Kulu?
Oho.
Oa niga.
Oza.
Oa vipi hapo?
Safi.
Ndio wasichapo hapo kwenye kitu fulani hapo hivi, kuna deal la hela hapa la chapo hapo. Kukuambia sasa hivi sio poa. Unajua tena mazingira hayaruhusu. Hapo poa.
Wande najua Mungu atatupitisha, tunatafuta mpaka tupate pakuka. Wande najua Mungu atakupitisha.
Ah, fresh vipi?
Shwari, niambie.
Sasa hapa kuna deal la kuua. Unaweza kuua?
Dili nani kakupa kwanza?
Dili nimepewa na dili la Ngosha.
Ngosha?
Ngosha.
Ngosha huyu mchawi huyu?
Huyu huyu.
Kwani shilingi ngapi?
Dili la milioni 30 tu hapo.
Milioni 30?
Milioni 30.
Mbona hela ndogo sana hiyo?
Hela ndogo hiyo. Sasa hapo una 5,000 hapo, una 5,000 hapo, hata nikuambia utoe 5,000 na 5,000.
Hela ndogo mwanangu, ongezea. Acha mambo yako, ongezea.
Hamna sasa mpaka tumuulize Ngosha.
Hamna, ongezea.
Dili unafanya au ufanyi?
Ngoja basi lishuke volume kidogo, kesho nitakucheki.
Basi poa, ni call tu kwenye simu hapo.
Hamna noma.
Poa poa.
Yeah.
Changamoto nyingi kwenye hii dunia, kuna matatizo mengi, shida zinatokea.
Ah, karibu bwana. Naona leo umenitembelea bwana, bwana mchafu. Leo una lako jambo nahisi kuna unataka kuniambia. Karibu sana bwana. Jisikie upo nyumbani. Hapa ndo kwangu. Jiamini kabisa tupo bwana.
Asante bwana, nishakaribia. Naona hapa ndo kwako bwana. Ese, nijitahidi sana ndugu yangu.
Bwana, ni kawaida tu. Unajua nini? Kila kitu ni Mungu. Ukimwamini Mungu, malengo ambayo ulikuwa unawaza, Mwenyezi Mungu anakupa tu. Ukiwa na nia, pana njia ndugu yangu.
Kweli kabisa, lakini mimi mwenzako limenikuta jambo.
Jambo gani hilo tena?
Unajua kule nilipokuwa naishi kule, ile nyumba nishaiuza mwangu.
Ndio. Kwa nini sasa umeuza nyumba?
Ni changamoto tu zilitokea ndugu yangu, yani hata sielewi hapa.
Changamoto gani hizo? Hebu naomba unielezee basi kidogo angalau nizifahamu na mimi.
Unajua tena maisha kupanda na kushuka.
Ndio najua hilo.
Ndio hivyo aisee, nishaiuza ile nyumba.
Wewe sasa hivi unaishi sehemu gani?
Wewe acha tu aisee.
Pole sana jamaangu. Changamoto nyingi sana katika haya maisha. Ko inabidi tupambane tu.
Sawa bwana, asante. Nashukuru kwa hilo.
Hivi bwana mchafu, nakuomba nikuulize jambo moja. Maana siku nyingi sana sijamuona yule bwana Kigagula. Hivi amepotelea wapi hivi yule jamaa? Maana nina siku nyingi sana sijamuona. Hebu naomba unijuze ameenda wapi yule jamaa? Wewe ndo kanaambia kidogo.
Oh, namzungumzia bwana Ngosha.
Ya, ndo huyo.
Ameshakuwaka kichaa siku zote mbona.
We!
Yuko majalalani kule anateseka tu na maisha.
Acha basi.
Kweli kabisa.
Ni kipi kilichomkuta mpaka akawa kichaa?
Limemkuta jambo.
Jambo gani hilo jamaa wangu? Mbona unanitisha hivyo?
Wewe acha tu aisee.
Kwa mchafu. Nasema ni kweli hayo?
Ndio ni kweli.
Lakini siamini.
Amini mwangu, amini.
Maana hata kazi yangu hii ya ubodaboda ninavyopiga waga nawahi sana siku hizi mapema tu nyumbani kuanzia mida ya saa 12 nitakuwa nyumbani. Maana kama unavyosema jamaa ameshakuwa kichaa. Sasa hivi hata nitajitahidi kurudi kwangu nyumbani kuanzia saa 6, saa 7. Maana jamaa yule alipokuwa bado hajawa kichaa, ule mtaa nilikuwa nauogopa mno. Maana nilivyo usiku ukiingia tu ukifika kwenye mida ya saa 3 saa 4 ule mtaa ukipita tu kwake pale barabarani, kuna vitisho.
Nyanya. Nawe, kalau kita aya, kembali.
Kama yule ni shemeji yangu au namfananisha? Yaani namuona kabisa kama ni yeye. Sasa huku anafanyaje huku? Ngoja nimwangalie vizuri. Maana kwanza nilishasikia kaondoka nyumbani ana siku mbili. Sasa leo tena namfananisha, sijui ni yeye au macho yangu tu yanaona vibaya. Jamani. Basi ngoja nikamwangalie mimi. Maana kama ni yeye nizipeleke taarifa kwa mchafu. Hivi ni mchafu aliyofanya hivi? Aliyomharibu ni mchafu ni nani? Jamani, mbona watu hawana ubinadamu sasa? Wanakuja kumleta mtu namna hii, maisha gani haya tunaoyaishi sasa? Shemeji yangu alikuwa ni mtu mbusala, alikuwa ananisaidia mambo mengi. Leo hii amekuwa kichaa. Hivi
Kweli iki kwana. Nikusa.
Amna, tulia.
Bibi. Gari naenda bibi.
We.
Bibi. Usinipige.
Tulia.
Usinipige.
Tulia. Sikupigi mimi. Mimi shemeji yako unijui?
Toka.
We, mimi shemeji yako. Ngoja.
Mama.
Changamoto nyingi kwenye hii dunia, kuna matatizo mengi, shida zinatokea, majukumu mengi, familia inanitegemea. Sina kibarua, sina kazi nayotegemea, nazunguka kutwa mzima kutafuta riziki, najitahidi kupambana lakini bado sipati. Napambana kila mchana, jua la utosi, ila bado inakuwa ngumu. Na changamoto nyingi kwenye hii dunia, kuna matatizo mengi, shida zinatokea, majukumu mengi.